Mifumo ya zamani ilikuwa inaturuhusu sisi kwenda madarasa za usiku, wazazi wetu walikuwa wakituruhusu, lakini siku hizi mtoto akitoka hapo anatakiwa aende tuition
Mm. Ya shule tena.
ya shule. Kwa hiyo akirudi yuko hoi. Siku pekee anazoweza kwenda madarasa ni Jumamosi na Jumapili. Lakini je, hizo Jumamosi na Jumapili tunazitumia vizuri kumtengeneza mtoto katika madarisi zetu hizi za upenuni? Hatutengenezi. Nimekwambia mimi mpaka namaliza darasa la 7
Naam.
nilikuwa kwanza, miaka yetu sisi ile haikuwa na jitihada za walimu wetu kutuhifadhisha.
Naam.
Sisi hatukusoma kwa kuhifadhi.
Naam.
Nilikuwa nimeishia, maanake unaanza juzu amma, unakuja tabarak, kad samia, kwa kusoma sio kwa kuhifadhi. Nimemaliza, naijua babu majaa, nimesoma baadhi ya fiqhia juzu ya kwanza ya pili, risala,
Risalatul Jamia, Safinatul
risalatul jami. Yani sasa haiwezekani miaka 7 au miaka 10 mtoto akitoka madrasa anajua hivyo tu.
Naam.
Atakiwa angalau na maarifa ya mambo ya nahau, sarfa, balagha, awe na maarifa, kwa sababu hatuna system. System hii inatakiwa itengenezwe na taasisi zetu.
Mm.
Lakini kingine ambacho hatukipi uzito, madrasa zetu hazina hadhi.
Naam.
Amezungumzia hapa kwenda na wakati.
Wakati ndio.
Madrasa haimfanyi mtoto awe na hamu ya kwenda, tofauti na kwenda shule. Akimwangalia ule mwalimu yuko taabani, mwalimu anategemea jioni afanye kidogo dawa na nini na nini, aandike makombe apate chochote.
Naam. Naam.
Tunashindwaje katika nchi kama Tanzania ambayo ina Waislamu wengi matajiri? Matajiri wakubwa wa Tanzania ni Waislamu, asilimia kubwa. Usisikie maneno, yani asilimia kubwa hasa wa Dar es Salaam. Wanashindwa vipi kutengeneza mfumo wa kuwalipa vizuri walimu?
Naam.
Wanashindwa vipi kutengeneza mfumo wa juzi nilialikwa mahali kwenye harambee ya kuchangia shule.
Naam.
Mimi nikawa nimejipanga sasa basi nitatoa milioni 5.
Naam.
Lakini nikawapigia rafiki zangu matajiri na wao wachangie. Huyu kachangia 25 peke yake kutoka katika watu wangu 100 imepatikana. Lakini hawa hawa si walaumu, waambie sasa tunataka kujenga madrasa ya milioni 100 tu. Mtihani shekhe.
Ni mazito.
Halafu na sisi tuliopewa dhamana hatutendi haki pia. Mimi kuna msikiti wa jirani pale kwetu ulikuwa na mgogoro hivi mkubwa,
Mm.
mara wao wanataka uongozi, hawa ni mambo ya uongozi. Nikaongea na rafiki yangu huko Dubai, nikamwambia alikuja Tanzania. Sasa siku tumepita, nikamwambia hapa ndipo nilipokulia, misikiti hii ndio ya kwangu nilipocheza cheza. Akamwambia msikiti, akaswali pale alasiri, akamwambia bwana mimi nataka kujenga huu, ni uvunje wote ni ujenge.
Mm.
Nikamwambia msikiti una mgogoro. Akaambia wakiwa tayari wakimaliza mgogoro wao, nikawaita wale viongozi, nikamwambia nataka kujenga msikiti. Tena yule jamaa akaniambia sharti lake, hataki ujenge msikiti kwa jina lake, ionekane yeye yeye kila kitu atanikabidhi mimi nisimamie ujenzi,
Naam.
hataki hata kutajika jina.
Mm.
Nikazungumza na watu wa msikiti, wakaniambia na anajenga na madrasa, sio msikiti tu, madrasa kubwa ya kisasa, yani institution ya Uislamu.
Institution ya Uislamu.
Akanambia katika mradi huu nataka niweke dola milioni 5. It's a lot kwa msikiti. Dola milioni 5 kwa pesa yetu ya Tanzania unazungumzia karibu bilioni 13. Pesa yenu sijui nyinyi inakuwaje, irudishe kwa mara 20 uone kwamba ilikuwa mradi mkubwa wa kiasi gani.
Naam.
Wale watu wa msikiti wa sisi tuko tayari, tushakubali, lakini sharti hela tupe wenyewe tujenge. Haiwezekani shekhe.
Haiwezekani.
Yaani mtu atoe pesa yake awakabidhi nyinyi, mnagombea laki laki za msikitini za. Kwa hiyo tuna changamoto na sisi wenyewe baadhi ya Waislamu, sio wote.
Mm.
Tunataka tutumie fursa tulizonazo za kidini kujinufaisha. Ndio maana sisi wengine kuna wakati tunawachia kina Sheikh Izzuddin, tunakaa mbali.
Naam.
Kwa sababu Sheikh, hakuna mtihani mkubwa unawakuta viongozi wa dini kula mali za mayatima, kula mazaka za watu, Tunawezekana sisi wengine huku mtaani tukaonekana mafedhuli, tukaonekana watu wa ovyo, lakini pengine tuna jambo tunamfurahisha Mwenyezi Mungu.
Naam. Mm.
Hatujihusishi na mali za Waislamu, hatuli mali za mayatima, hatuhangaiki na mali. Tunawezekana tuna madhambi yetu na Mwenyezi Mungu inshallah atatughfir. Hii kwa Mwenyezi Mungu ni kufanya istighfar tu. Kila mwanadamu hukosea. Lakini kuna watu mimi nawajua katika taasisi za Kiislamu wanaishi kwa kula mali za mayatima. Kuna dhambi kubwa Sheikh Azuddin kwa kula mali za mayatima. Na ukiwa hawataki kukumbushwa, wanakula mali za madaris. Na tajiri yangu mmoja aliniambia, mimi Haji, tafuta madaris 100, 100, nitatoa kila mwezi milioni 50 kuwalipa laki tano tano. Nikamwambia baadhi ya viongozi, nitafutieni madaris 50, 100. Nikamwambia walimu watalipwa laki tano tano. Kuna mtu amejitokeza atalipa milioni 50, hataki kutajwa. Kuna matajiri wengine hawataki kutajwa katika khair. Shekhe, tukaanza mwezi wa kwanza, wale walimu laki tano tano wanapewa laki. Kuna mwingine tunahifadhi hatusemi laki, laki nne wanakula watu. Nikamwambia shekhe, hii pesa tushajua kwamba inalika, sasa hatuwezi kupata dhambi. Mimi siwezi tafuta mtu mwingine asimamie mradi. 500,000 ya kupoa mwalimu anapewa 100,000, wengine 50,000, wengine 75,000.
Naam.
Sasa tutawatengenezaje walimu wawe bora? Hawa watapataje nafasi ya mimi nashukuru, nimekuwa nishakwenda Mambrui kwa Albez pale, nishakwenda kwa Mwenye Baba madarasa yake, nimeambiwa shekhe na madarasa, naona madarasa. Nyie huku Kenya mmeadvance sana kwenye swala la elimu. Mwanafunzi wa Kenya aliyemaliza form 4 kama amekaa madarasa anaongea Kiarabu.
Kweli.
Anaongea Kiarabu. Sisi huwezi kumpata unless awe amesoma Tanga, Zaharau, Shamsul Maarifa, amesoma Tamta pale Dar es Salaam, Subutu. Kiarabu mimi mpaka leo Kiarabu sijui na nimekaa madrasa. Tofauti. Kwa hiyo nyinyi mna mifumo mizuri, watu wa Tanga wameirithi. Wanafunzi wa Kitanga, siku moja nilikwenda pale Shamsul Maarifa wakati wa uhai wa Sheikh Muhammad Bakari, kwa kiongozi wangu sana, kinipenda yeye maskini. Sasa nikamsikia kijana mdogo tu wa miaka kama 13, magharibi ilikuwa imefika, anamwambia mwenzie mdogo zaidi awashe jenereta kwa ajili ya maji kupanda kwenye kisima, lakini anamwambia kwa Kiarabu. Nikamwambia Sheikh Muhammad Bakari, nimesikia anachokusudia. Unafundishaje mtoto wa miaka 12 anaweza kuongea Kiarabu hivi fulani? Kwa tumetengeneza mifumo. Tumetengeneza mifumo. Sisi Tanzania bara, hasa Dar es Salaam, hatuna mifumo. Kwanza mimi nakwambia Sheikh Izzuddin, asubuhi kuna kufungua madarasa. Mfano madarasa na saa 1:30 mpaka saa 3 tunasoma dua tu. Dua tu. Muda wa saa nzima na nusu nasoma Rabbana taqabbal, Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Mkimeza hiyo mnaingia nyingine. Mnaingia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la la kitab Allah mpaka saa 3:30. Niambia juzi nyinyi mnatumia masaa mawili madarasa yenyewe yanakuja Jumamosi na Jumapili kwa nini msifungue tu kwa dua?
Naam.
Mnatumia. Kwa hiyo vitu kama hivyo changamoto ndizo ambazo tunazipitia kwetu.
Naam. Katika social influencers, je, inaweza kuchangia katika kuamsha wazazi kutatua tatizo kama hili la kwamba elimu kwa sasa hivi tuipe kipaumbele? Nafikiri wewe ni mmoja katika watu ambao wanajitokeza sana katika mitandao ya kijamii.
Tunafanya jitihada, lakini unajua wazazi waliotulea sisi, waliotuzaa sisi tofauti na wazazi wa kisasa.
Naam.
Wazazi wa kisasa uzungu mwingi. Wazazi wa kisasa anataka mtoto wake ako darasa la kwanza aongea Kiingereza vizuri kuliko kujua tabatiada au kujua kuswali.
Kabisa.
Wazazi wa kisasa kwao wao baadhi kusoma dini ni ushamba. Unajua hiyo ndio changamoto. Yaani mtu anaona sisi kwa mfano mimi ilikuwa tuna yale maonyesho ya wanafunzi. Lakini maonyesho yetu sisi madrasa ilikuwa ni kusoma kila mwaka wakati wa Mi'raj, kipindi cha Isra na Mi'raj tunafanya maonyesho ya kusoma Mi'raj na Isra.
Huku tunaziita hafla zile.
Hafla zile.
Mm.
Sasa ilifika mahali wazazi wangu wanaishi Dubai,
Naam.
wananipa shati, ukichaguliwa mwaka huu kusoma tunakuletea kanzu mpya na egal na nini, na naletewa kweli. Naenda pale agali navaa ya Kidubai ile na kilemba mdogo, unajua,
Ulipenda sana agali wewe.
Mm.
na joho. Mimi nimeanza kuvaa joho na miaka 7 8 kutoka Dubai.
Naam.
Sio nini, nilikuwa napewa nguvu ya kuweza kushindana kusoma.
Naam.
Na sasa nilikuwa nawaonyesha wale walimu wangu, kwa sababu naenda kusoma na kitabu pale.
Mm.
Labda thumma utiya bil miraji ta'rudhu khusum sijui nini, nasoma. Mimi ile nilikuwa na hifadhi mwenyewe, tunawavutia wale walimu. Watu wakija na vitabu vyao, mwalimu wangu Sheikh Wesu ananishangaa, huyu anakuja kusoma ghibu, nasoma mlango mzima ule. Thumma sidratul muntaha, ile yote mimi nilikuwa na hifadhi kisa cha Miraji na kijua, utadhani nimekiandika mimi au nimekitunga mimi. Ni kwa sababu nilikuwa napata inspiration kutoka kwa wazazi.
Naam.
Sisi marehemu bibi yetu, ni bora uchelewe shule lakini usichelewe madarasa.
Naam.
Zamani mimi nimekuwa hapa, shekhe nilikuwa naambia sisi huku Mambrui tulikuwa tunakuja kwa ajili ya maulidi tu.
Mm.
Mambrui, Lamu, maulidi za Mombasa zote. Sasa hivi mzazi kumruhusu mtoto wa miaka 10, 9 aende maulidini Tanga, mtihani.
Naam.
Sisi miaka 9 mimi nasafiri kupelekwa maulidini. Nishaenda maulidini Ukerewe, Uislamu hakuna huko.
Mm.
Nikiwa miaka 10, 12 nimepanda treni mpaka Mwanza, Mwanza shakwenda Kigoma, tukapata ajali. Lakini wazazi wa kisasa hawezi kukubali.
Mm.
Na unaenda, mfano mzazi anaenda kukuombea ruhusa shule upate nafasi ya kwenda maulidini Kigoma.
Naam. Naam.
Wazazi wa kisasa wataweza?
Haya.
Baba yangu alikuwa mcheza mpira, lakini when it comes kwenye shule, kwenye madrasa hajawahi kunichapa mimi isipokuwa nimechelewa madrasa. Pamoja na yote, kwa sababu yeye hakusoma dini. Kwa alitaka mwanae alhamdulillah kidogo angalau ukiwa na dua nyumbani azisimamie mwenyewe. Mimi simwiti shekhe ahitimishe. Alhamdulillah wadogo zangu wote wamesoma darasa, si wa kike si wa kiume, na watoto wangu kwa mifumo ya kisasa nikawawekea.
Naam.
Kwa hiyo mazingira ya wazazi wetu sisi na wazazi wa kisasa ni lazima tufanye kazi kubwa ya kuwaonyesha umuhimu wa masomo ya dini, kwa sababu faida moja wazazi wasiojua, ukimsomesha mtu dini unamtia hofu ya Mungu.
Kabisa. Mm.
Kabisa.
Hiyo ndio faida kubwa kupita yote. Ukishamtia hofu ya Mungu, hata siku akiteleza na dunia yake, ile hofu, kuna mambo kwanza hawezi kufanya hata iweje, la kwanza.
Naam. Ndiyo.
Lakini la pili, ni rahisi kurejea katika mstari ulionyooka.
Naam.
Lakini kama hujampa masomo ya dini utotoni, hana hofu ya Mungu, hamuogopi Mungu, na hata kumrejea.
Naam.
Ndo hawa wanaosema Sheikh Izzuddin, kuna mtu kaamua kurejea katika Uislamu, sio kwamba kwa maana hakazaliwa Muislamu, lakini ameamua kuswali, ana miaka 50, ya miaka 45, hajui swala yake, hajui udhu wake.
Naam. Mm. Vitu muhimu.
Juzi nilikwenda mahali shekhe,
Naam.
jamaa anasoma Qur'ani kijijini. Nilikwenda kumzika rafiki yangu, anaswalisha, anasoma tabbat yada abi lahabi wa tabba. Unajiuliza, hii swala kweli?
Naam.
Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna, yani anachokisoma hukijui kama huyu ni imamu.
Naam.
Na akasimama baadaye, kwanza alianza kusoma khutba ya Ijumaa, tabbat yada, nikasema ya Rabbi star. Na mji uko jirani na Dar es Salaam, sio kwamba uko mikoani, panasomwa tabbat yada.
Naam.
Ni kwa sababu hatujatengeneza walimu wetu, hatujatayarisha walimu wetu. Kwa hiyo lazima tufanye jitihada kubwa za kuwavuta wazazi wetu wa kisasa waweze kuona umuhimu wa kusomesha watoto wao masomo ya dini.
Naam. Naam. Shukran sana ndugu yangu Haji Manara. Sheikh Izzuddin, naona kidogo hali yake si nzuri.
Joto.
Nadhani tumekaa kwa muda mrefu, ndio maana na baridi hapa.
Naam, na
Joto la nini?
labda tukimalizia malizia Sheikh Izzuddin. Tukimalizia malizia
Naam.
katika tatizo ambalo umelizungumza sasa hivi, suluhisho.
Suluhisho. Ewa.
Wazazi hawataki kuleta watoto madrasa. Hata madrasa zikijengwa hakuna watoto wa kuwafundisha.
Unajua kwanza nikwambie na kwa nini wazazi hawana hamu ya kwa nini wazazi wasiwe na hamu na madrasa?
Je, solution ni gani? Naam.
Ni lipi linalosababisha hili? Unajua kisaikolojia katika elimu ya malezi, mtoto anasoma kwa kuona kushinda kwa kusikia.
Naam. Kabisa.
Mtoto anasoma kwa kuona kushinda kwa kusikia.
Naam.
Watoto kila wakiangalia. Leo watu wengi watashangaa kwamba kumbe Haji Manara pia ule alisoma chuoni. Na lao Haji Manara atatamka, kutamka, unajua kutamka?
Kabisa.
Atatamka aseme mimi kufaulu na hapa nilipofikia asili yake ni madrasa.
Wala huhitaji kunikumbusha. Ngoja nikwambie shekhe wangu.
Naam.
Mimi Haji Manara huyu mnemjua,
Naam.
Naam.
kila nilichokifanya miongozo ya madarasa ndio imenileta hapa.
Naam.
Hakuna shule yoyote iliyo kuniongoza kufika hapa.
Naam.
Yaani mimi wale walimu wangu wa madarasa ndio maana waheshimu sana, wale ndio walionipa dira.
Naam.
Hata kuanza kuzungumza nasifiwa mzungumzaji mzuri, baadaye nikawa msemaji.
Naam.
Aliyeninyanyua siku ya kwanza kuzungumza msikiti wa Manyema, utakuwa unafahamu, ni almarhum Sheikh Yahya Hussein.
Naam.
Nikiwa na miaka 17 tumeenda mwezi wa Ramadhani, akanambia sasa, unajua ulikuwa na usemaji wake fulani, wewe sasa utoe speech ya kunikaribisha mimi nisome tajwidi.
Naam.
Speech ya kumkaribisha kusoma tajwidi.
Yahya Hussein msomaji mkubwa.
Naam.
Msomaji mkubwa. Nikaenda nikasimama na tetemeka, msikiti wa Manyema mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Kamba sasa tunamkaribisha shekhe wetu Sheikh Yahya bin Hussein aje tusome tajwidi.
Naam.
Akawa ananipa mazoezi ya kusema kwenye hadhara ya maulidi kwa MC.
Naam.
From there ndo nikawa nikapenda mambo ya kwa usemaji. Kwa hiyo sikuyapatia skuli, nimepatia madrasa mpaka nikawa maarufu.
Naam. Naam. Naam.
Watu wengi hawajui. Mimi naishukuru sana dini ya Uislamu kuniweka hapa, pamoja na changamoto za kibinadamu, lakini wallahi wa thumma wallahi, elimu zangu za kisekula zimenisaidia katika kunipa ufahamu, na sisemi watu wasisome, ila mimi miongozo iliyonifanya nifike hapa, hasa katika taaluma nilizowahi kufanya, uandishi, utangazaji, fasaha ya kuzungumza utaipata wapi hii fasaha zetu kama hujakaa madarasa?
Naam. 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 Iko katika lugha za Kiarabu kabisa.
Huwezi, abadan huwezi.
Naam.
Utaomba Mungu tu la ara utaweka elo. Kwa hiyo sisi tuliopata madarasa mashallah, kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ambayo huku kwingine huwezi kuyapata.
Naam.
Utabisha tu.
Naam.
Si rahisi kama hujasoma madarasa. Leo wasikilizi watangazaji, afadhali huku kwenu kwa sababu ya lahja zenu.
Naam.
Kwetu sisi utamkuta mtangazaji anatangaza, hujui huyu anatangaza, hujui huyu anaimba kikwao, hujui yani hawana mahali hurufu, hajui tofauti ya dhali na zali. Mtu anakuambia anazalili. Juzi nilikuwa tena, tutatusaidia baba, wewe mwanachuoni, ipi tafsiri sahihi ya kudhalilika na kuzalilika? Neno hili limetokana na idlal au ta'zira? Kwa nini watangazaji wanatumia kudhalilika? Ufasaha wa hili neno kutoka Kiarabu ni kudhalilika, kuzalilika. Maana inaonekana ukisema kuzalilika kama vile hujui kitu. Hebu nitafsirie hili jambo Sheikh.
Unajua kuna kudhalilika na sisi hatujawahi kusikia huku kwetu kwamba kuna kuzalilika.
Ndio hata kwetu.
Umefahamu? Manake zalla ni mguu kuteleza.
Na ta'zira
Ndo sasa ni kuadhiriwa sasa huko. Sasa huyu hata tunaposema adhallahu Allah, adhallahu Allah, Mungu humdhalilisha. Man i'tazza adhallahu Allah, adhalla yudhillu idhlalan, ndo kudhalilika.
Adhalla.
Mwenye kujiproud na kisokua cha Mungu, Mungu humdhalilisha. Na mwenye kujiproud na Mungu, fala dhalla wala zalla wala dhalla. Ona dhalla, dhalla, zalla.
Wala wala
Hato mguu hautoteleza wala hatopotea wala hatodhalilika. Anayeshikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi. Ukishikamana na Mwenyezi Mungu vitu vitatu hakipatikani: la dhalla wala dhalla wala zalla. Umeona zote? Sasa usemi hazaliliki, kwa sababu zalla ni kuteleza, yani hutelezi ukaanguka wewe. Atelezao lazima afanye nini? Aanguke.